Sura ile ya 42, Ayubu 42 na ule mstari wa 10 kwa ajili ya nafasi ya kwa ajili ya muda tulionao, mstari ule wa 10 mpaka ule mstari wa 12 au 13. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye anataja hapa vitu ambavyo vilirejea kwake. Alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki, asante. Kinanda utakigusa baadaye. Sisi tulia kidogo. Sasa mimi leo nimeshinda ndani chumbani, sijatoka kabisa. Wakati nikiwa naomba, Roho Mtakatifu alinisemesha. Nimeombea sana Maranatha na nimeombea sana maono ya mahali hapa, na nimekuwa tu nimeweka nyimbo za kuabudu kwa simu yangu na kutafakari na kuomba sana, kwa sababu mara zote huwa ninajua Mungu akiniruhusu kwenda mahali inakuwa ni kwa kusudi maalum na kunakuwa na jambo maalum. Huwa haitokei tu. Yaani ukiona imetokea maana yake kuna jambo. Sasa kuna ule ujumbe wa semina na kuna lile neno la mtu au la watu kwa wakati huo na kwa siku hiyo. Sasa nilisikia sauti ikiniambia, bado inawezekana. Hebu sema bado inawezekana.
Bado inawezekana.
Sema tena bado inawezekana.
Bado inawezekana.
Sema tena bado inawezekana.
Bado inawezekana.
Sasa sema maneno haya. Sema hata kama wameondoka wote, watarudi wote. Hata kama wamekufa wote, watazaliwa wote. Nisikilize vizuri. Hata kama vimepotea vyote, vitarudi vyote na zaidi ya vile vilivyopotea. Ayubu alikuwa, kesho mtanitafutia hii sponge ili kuzuia ile pupu, hiyo kitu. Keka sponge tunazuia hiyo kitu. Sasa iko hivi, Ayubu alikuwa na mke. Sasa dakika 5 hizi zinataka kuisha. Halafu alipopata mke akazaa watoto 10.
Watoto, alafu na ile na seti pale, shusha kidogo besi kwenye hii. Watoto wale, watoto walikuwa ni 10, mabinti watatu na wale vijana wa kiume wako 7. Sasa iko hivi. Hawa watoto, mwambie niachie hapo hapo kwa sababu nimevalisha hii, iko sawa. Hawa watoto 10 walikuja wakafa wote siku moja. Alikuwa na ng'ombe wengi, walipotea wote siku moja. Alikuwa na farasi na ngamia, walipotea wote siku moja. Alikuwa na marafiki wengi sana, kwa tukio la siku moja wote walijitenga naye. Tukio la siku moja. Alikuwa na furaha ya maisha na heshima ya maisha, kwa sababu Bwana alikuwa amembariki sana. Vyote viliondoka siku moja. Furaha iliondoka siku moja. Marafiki walianza kufikiri kujitenga naye siku moja. Watoto walipotea siku moja. Alifilisika siku moja. Utajiri aliyoutafuta kwa miaka mingi ulipotea siku moja. Heshima ikaenda, wafanyakazi wakaenda. Ayubu akarudi kama aliyeoa jana. Kumbe ni baba mwenye familia iliyoondoka. Wakabaki wanatazamana na mke wake, hakuna hata mtoto wa kutuma, kana kwamba hawajawahi kuzaa. Wakiwa kwenye haya mazingira, shetani hakuishia hapo, akachukua na afya akaondoka nayo. Sasa Biblia inasema hivi, baada ya miaka mingi ya kutosha, zaidi ya miaka 5, Mungu akaja siku ambayo hakumwambia Ayubu. Kitu ambacho Mungu alikifanya, alianza kuongea na rafiki za Ayubu, hasa wale waliokuwa wanamsimanga. Baadaye akageuka kuongea na Ayubu. Ayubu alijibu neno moja tu la muhimu sana, wote mnalitumia. Akamwambia Mungu, ninajua unaweza kufanya mambo yote, na ya kwamba makusudi yako, kwa lugha nyingine, hayazuiliki na mazingira niliyonayo. Yaani hali niliyonayo sasa haizuii chochote kutoka kwa Mungu kutokea. Pamoja na vile nilivyopigika, bado haizuii chochote katika makusudi ya Mungu kuzaliwa. Sikia vizuri. Na nimekuambia bado inawezekana. Wengi ndio kumwambia bado inawezekana. Mwambie tena bado inawezekana. Akasema Bwana, najua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayazuiliwi na wanangu wote kufa, hayazuiliwi na mali zangu zote kupotea, hayazuiliwi na marafiki kujitenga nami, hayazuiliwi na magonjwa niliyoyapitia, hayazuiliwi. Ayubu, Biblia inasema akaagizwa kuwaombea. Mungu aliagiza marafiki zake waende, Ayubu akaenda akawaombea. Alipofanya yale maombi, Mungu Geuza uteka wa Ayubu. Sasa alipogeuza uteka, hapa ndipo ujumbe wenu ulipo. Mwambie jirani yako bado inawezekana. Hebu sema bado inawezekana. Mstari wa 11 Biblia inasema hivi, ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani kabla ya karudi nini, wote kama zamani, kama zamani. Sivyo? Hebu sema waliojuana naye. Mwambie jirani yako, wangapi unaojuana nao wamejitenga na wewe? Hello? Wakarudi wote kama zamani. Natamka kwenye hii madhabahu, mtawaona mliowapoteza kwenye maisha yenu, wale watu wa muhimu, watu wa maana, kama zamani. Neno la pili Bwana aliniambia, wanamng'ong'a, walikuwa wanaona hastahili. Bwana akaniambia watarejea kwako na watakuwa watu wema, watakutendea mema, hawatakuja kwa mabaya, watarejeshwa kwa wema. Namba tatu, jambo la tatu, Biblia inasema mstari wa 12, basi hivyo Bwana akabarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo. Sasa sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema vilivyopotea vyote vitarudi vyote, na zaidi ya vile ulivyopoteza. Kama umepoteza mtaji wa milioni 10, jiandae kurejeshewa mtaji wa milioni 50 na kuendelea. Kama umepoteza wateja waliokuwa nao kwenye duka lako zaidi ya 100, jiandae kupata wateja 500. Chochote kilichopotea kinakwenda kurejea. Hebu sema hata kama vyote, natangaza vinarejea vyote. Sikiliza maneno haya. Namba 4, hebu sema tena alikuwa na wana. Sema hata kama wamekufa wote. Wavulana wangapi? 7. Wasichana wangapi? Mwangalie jirani yako. Kila kitu. Sema hata kama wamekufa wote, watazaliwa wote. Haujanielewa vizuri? Narudia tena. Hata kama wamekufa kabisa, hautahitaji mwingine aje azae. Alizaa mke, mwanamke yule yule na mwanaume yule yule, hakuja mwingine. Mwangalie jirani yako. Kuna watu wamekudhulumu, hawatakurudishia. Mungu atakurejeshea, atakurudishia kwa namna nyingine. Kwa hiyo usije ukasema Maloda amesema ninao wadai watanirudishia. Sijasema hivyo. Vitazaliwa upya vyote. Vipawa vitazaliwa tena, karama zitazaliwa tena, mahusiano yatazaliwa tena, vitu vizuri kwenye maisha yako vitazaliwa tena, upendo utarejea tena. Kwenye ndoa kuna vitu vimekufa vitazaliwa upya tena. Yaani chochote kimekufa kitarudi kuwa hai, kitarudi. Walikufa watoto 7 wa kiume, wakazaliwa 7 wa kiume. Walikufa watoto 3 wa kike, walizaliwa watoto 3 wa kike wazuri kuliko watoto wote wa Mashariki ya Kati ya wakati ule. Maliza ujumbe. Mwangalie jirani yako. Mwambie kuishi kwa ajili ya Kristo. Mwambie tena kuishi kwa ajili ya Mungu. Unabii umeisha. Mwangalie jirani yako.
Mwambie bado inawezekana. Mwambie tena bado inawezekana. Mwambie tena bado inawezekana. Ninajua kuna kitu pastor amekishika hakijaharibika kitu. Lakini nimeambiwa sio tu kuharibika. Yaani hata kama vilikufa vinazaliwa tena. Hata kama vilipotea vinarejea tena. Na narudia tena, hata kama walijitenga hutakwenda kuwatafuta, watarudi kama zamani. Watakusalimia kama zamani. Watakula na wewe kama zamani. Mtakunywa soda kama zamani. Mtaimba pamoja kama zamani. Mtaabudu pamoja kama zamani. Mtatoa sadaka pamoja kama zamani. Mtajenga kama zamani. Mimi nimemaliza nilichoambiwa.